Leo bwana, mzigo wetu unaanzia hapa katikona. Tunamwona nani? Tunamwona udogo anaenda kwa jina la Ebube bwana. Huwezi amini kwamba siku ya leo hii alikuja kufumania nani? Alikuja kumfumania kaka yake bwana. Si huwezi amini kwamba Ebube alimchukua moja kwa moja wifi yake na kuja kumfumania nani? Kumfumania huyu mshikaji bwana. Huyu mshikaji anaenda kwa jina la Colin, lakini huwezi amini kwamba mshikaji ni anachiti kinoma noma bwana. Na leo hii moja kwa moja ni kwamba alikuwa anamchiti nani? Anamchiti huyu mwanamama anaenda kwa jina la Irene bwana. Na huwezi amini anayemchiti naye ni rafiki yake bwana. Si ni kwamba mwanamama alikasirika kinoma noma, lakini huwezi amini kwamba bidada anaenda kwa jina la Joyce alikuwa na kelele kinoma noma na alikuwa anadai kuwa mshikaji mwenyewe ndiye alikuwa amefanyaje? Ndiye alikuwa amemtafuta yeye bwana. Sasa Ebube akawa anakasirika kinoma noma bwana. Kwa akawa anataka azichape hapa. Moja kwa moja ni kwamba Ebube akasema hebu kapige kibao. Huwezi amini kwa bidada kama amemkusanya pale, alimpa kofi moja bidada Joyce bwana. Sasa unaambia bidada Joyce alisikilizia lile kofi hadi sio poa bwana. Bidada akamwambia kudadeki zako wewe unatembea na mume wangu lakini unaendelea kuniletea jeuri zako. Akasema unanipiga mimi kibao. Sasa huwezi amini kwa bidada alimpulizia pale kile kitambaa. Sasa unaambia bidada ni mchawi kinoma noma bwana. Akawa amemtupia si majini bidada hapa. Sasa huwezi amini kwa bidada pale pale akaanza kueuka. Ebube akana shangaa nini kinachoendelea hapa? Sasa ni kwa bidada pale pale akawa ameenda zake chini bwana. Kila mtu akawa anabaki anashangaa nini kinachoendelea hichi bwana. Sasa Ebube akana shangaa jamani si uchawi huu? Huu uchawi jamani mchawi, mchawi. Sasa unaambia Ebube alitoka nduki kinoma noma. Basi bwana, baada ya muda tunamuona bidada hapa Irene. Sasa huwezi amini kwa bidada amekuwa chizi bwana. Sasa toka atupie ule uchawi na ule mwanamama, sasa moja kwa moja ni kwamba kama mfanyeje akawa ameweza kulogwa bwana. Kama moja kwa moja ni chizi na kuta zake makopo. Wakati moja kwa moja ni kwamba Ebube akawa anakuja kumtembelea huko, anamwambia jamani, jamani wifi, kwani unakuwa hivi jamani, hebu twende nyumbani. Akasema naomba niache. Naomba niache bwana, we nani kwanza? We nani? Sasa unaambia bidada amekuwa chizi kabisa. Ebube akamwambia mimi ni Ebube bwana, mimi wifi yako. Sasa wifi yangu wa wapi wewe jamani? Wewe wifi yangu wa wapi bwana? Mbona mimi sikujui? Sasa huwezi amini kwa bidada alikuwa ameuka kabisa bwana. Unaambia bidada alilogwa kabisa mazima, akawa chizi bwana. Sasa na aliyemfanyia hivi moja kwa moja alikuwa ni nani? Alikuwa ni rafiki yake bwana. Sasa huwezi amini kwamba Ebube alivyoona ameshindwa kumsaidia wifi yake, basi moja kwa moja ilibidi afanyeje? Aweze kutoka zake nduki na kama amemwacha pale wifi yake aendelea kucheka cheka tu hapo. Unaambia amekuwa chizi wa mirembe bwana, hapo alipo haelewi kitu chochote bwana. Sasa noma sana bwana. Basi bwana, tunakuja upande wa pili tunamuona mshikaji na akiwa na yule bidada bwana. Sasa huwezi amini kwamba Ebube kama ametimba. Akasema upuuzi gani mnaofanya huu? Ina maana huyu mwanamke bado uko naye, amemloga mke wako lakini bado unaendelea kuwa naye. Sasa huwezi amini kwamba hata huyu mshikaji mwenyewe alikuwa tayari ameshafanya, ameshalogwa na huyu mwanamke bwana. Kwa hiyo chochote anachosema huyu mwanamke basi moja kwa moja ni kwamba mshikaji anafanyaje, anasikiliza bwana. Sasa ni kwamba Ebube alishindwa kuelewa kabisa bwana. Sasa nilikuwa naomba kakake aenda akafanya, aenda akamsaidia mwanamama kule, lakini kakake alikuwa hawezi akaondoka hapo alipo. Kwa sababu gani? Ndio tayari ameshawekwa chini na nani, na huyu bidada bwana. Bidada alimzuia kabisa, alimwambia usiondoke. Ukiondoka kwenye nyumba basi moja kwa moja uhakikishe unaondoka moja kwa moja, usiweze kurudi wapi, usiweze kurudi tena kwenye nyumba. Inabidi nende kamsaidie mke wangu. Kwa sababu kamsaidie mke wako. Na yeye mke wako gani mwingine zaidi yangu mimi? Haiwezi amini kwa bidada chochote atachoongea basi moja kwa moja mshikaji inabidi afanyeje? Inabidi aweze kukubali tu, yani kwamba hana namna hapo alipo. Basi moja kwa moja ilibidi mshikaji aweze kukaa zake pale na bidada kana mpetipeti pale bwana. Uweze amini kwamba bidada Joyce pamoja na bidada Irene walikuwa ni marafiki kinoma noma, lakini huyu bidada amemzunguka mwenzake bwana, si ameenda kwa mganga huko, si ameenda wapi, ameenda kuchukua zake dawa na mwisho wa siku amemloga mshikaji, na mwisho wa siku amekuja kumloga nani? Amemloga bidada Irene bwana, ili mradi tu aweze kummiliki mume wake pamoja na mali za nani? Pamoja na mali za huyu mshikaji. Basi bwana, tunaona siku nyingine hapa tunamuona mshikaji kama ametoka zake sokoni. Unaambia mshikaji sasa amelogwa kinoma noma bwana, aenda zake sokoni kununua mazaga na anakuja kupika bwana. Baba kana shangaa, kakangu umelogwa. Sasa nimelogwa kivipi na hebu ondoka zako hapa sasa, kaka umelogwa sio bure. Yaani mwanamke anakutuma uende sokoni kweli, uende sokoni kanunue mazaga kweli? Yeye mbegi zake amelala humo ndani. Hivi kakangu una shida gani wewe? Hivi wewe ni kama mkako amelogwa yuko kule barabarani amekuwa chizi. Kakangu mimi yuko humo ndani bwana, mkangu gani mwingine? Hivi hebu una shida gani wewe? Sasa kaka, ina maana umemsahau tayari mke wako. Tayari amekuzuzua umemsahau mke wako. Sasa mke wangu gani bwana? Mimi mke wangu yuko humo ndani. Sasa unaambia mshikaji yeye anachojua moja kwa moja yule bidada Joyce ndio nani, ndio mke wake bwana. Amemsahau bidada Irene kuwa yupo wapi? Yuko kule barabarani. Tayari ameshakuwa chizi mirembe bwana. Yote ni kwa sababu ameshalogwa hapo, mshikaji haelewi kitu chochote. Baba kana jitahidi kuweza kumuelekeza mshikaji ili aweze akafanya akamsaidia bidada kule, maana bidada kule ana hali mbaya kinoma noma bwana. Lakini mshikaji yeye hakuwa tayari hata kidogo bwana. Alimwambia mimi nampenda mke wangu bwana, mke wangu mimi yuko humo ndani na usione naenda kununua mazaga kwa sababu tunapendana. Mnapendana kivipi? Huo ni utumwa wewe, amekuloga huo mwanamke na mimi siko tayari kuweza kukubaliana na wewe. Akasema hebu toka huko bwana. Siwezi amini kwa mshikaji akawa amemtimua Ebube na kama ingia zake ndani. Huku upande wa pili tunamuona bidada kama ametulia zake huko. Sasa unaambia bidada hali ni mbaya kinoma noma bwana. Na Ebube hakuweza kumwacha nani? Hakuweza kumwacha wifi yake bwana. Wakati moja kwa moja ni kwamba alikuwa anamtembelea hapa anamletea msosi, mambo fulani hivi amazing kinoma noma bwana. Akamwambia ni muda wa msosi bwana, wewe hutaki kurudi nyumbani, basi moja kwa moja inabidi niweze kufanya niweze kupatia msosi. Bidada yetu anacheka cheka bwana, hapo alipo haelewi kitu chochote bwana. Basi moja kwa moja ni kwamba Ebube akana mpatia pale chakula. Bidada anamwangalia tu akamwambia chakula hicho ni chakula, chakula changu. Akamwambia ndio ni chakula chako. Basi moja kwa moja ni kwamba bidada akamechukua zake nini, akamechukua zake kile chakula na akawa Anza kula bwana. Akamwambia hebu inabidi ule utaratibu bwana, si unakula kula hivyo kitaukaba bure. Hebu chukua na maji. Basi moja kwa moja ni kwamba Ebube akamempatia nani? Akamempatia bidada na maji pale. Bidada akaendelea kufanya, akaendelea kuenjoy pale bwana. Huku upande wa pili tunamuona bidada bwana. Siwezi amini kwamba alikuwa anamwashia leo moto mshikaji hadi sio poa bwana. Alikuwa anamwambia aweze kufanya, aweze kumfukuza Ebube kwenye hii nyumba. Mshikaji akasema hapana bwana, yule ni mdogo wangu, siwezi nikamfukuza. Akasema inabidi umfukuze. Mimi simtaki hapa nyumbani bwana. Anatuletea vikwazo sisi humu ndani, tunashindwa kuromantika bwana. Muda wote tu Ebube, muda wote Ebube, muda wote Ebube. Mimi simtaki hapa ndani bwana. Kwanza hapa nipo nataka nitengenezee supu. Nitengenezee supu hapa. Akasema supu tu, akasema ndio nitengenezee supu. Mimi hapa nipo na njaa kinoma noma bwana. Sasa wakati wenyewe anaendelea kuongea pale, basi moja kwa moja ni kwamba Ebube akana rudi zake kutoka wapi? Kutoka kwa bidada Irene kule kumpelekea chakula bwana. Sasa mshikaka anashangaa, wewe mpuzi, ulikuwa umeenda wapi na hilo nani na hilo poti? Akamwambia hili poti nilikuwa nimeenda kumpelekea Irene chakula. Ulikuwa umeenda kumpelekea Irene chakula. Irene ndio nani? Irene ndio nani kudariki zako unatoa chakula humu ndani unapeleka huko nje? Akasema wewe endelea na upuzi wako, si mkako amekuloga au kila kitu anakisema wewe unakuwa uko tayari kufanya, endelea kufanya mambo yako ya kipuzi. Akasema kwa mimi ni mpuzi, si ndio? Mimi ni mpuzi nakwambia Ebube, unanidharau saizi. Akasema ndio wewe ni mpuzi. Sasa hapa kaka unajielewa wewe? Hapo ulipo ujielewi, umelogwa wewe. Sasa nilikuwa mshikaji alikuwa yeye hajielewi kabisa kwa hapo tayari amerogwa, maana chochote chenye akisema yule mwanamke moja kwa moja ni kwamba mshikaji anafanyaje, anakifanya bwana. Sasa kwa moja kwa moja ni kwamba Ebube alikuwa yupo kwa ajili ya kumkosoa, na Ebube alidai kuwa hayuko tayari kuweza kufanya kumwacha mwanamke aendelee kukaa humu ndani bwana, na bidada Irene atarudi kwenye nafasi yake kama mwanzo bwana. Lakini ndivyo ni kwamba mshikaji alikuwa ni mkaidi kinoma noma, na alikuwa anamwambia Ebube kama atakuwa anaendelea na ukaidi wake basi moja kwa moja atakuja mfanye, atakuja mfundishe adabu bwana. Baada hapo moja kwa moja ni kwamba mshikaji akamondoka zake kama kawaida yake kwenda kununua nini, kwenda kununua mazaga aje ampikie bidada bwana. Sasa wakati mshikaji ameweza kuondoka ni kwamba bidada alifanya, aliweza kurudi. Nimekusikia kila kitu ulichokuwa unaongea na kakako. Mimi nataka uondoke humu ndani bwana. Kiukweli mimi sikupendi hata kidogo, sikupendi. Akasema mimi najua hata hivyo unipendi wewe mpuzi nini. Unafikiri utaniloga mimi kama ulivyomloga wifi? Mimi huwezi ukaniloga hata kidogo bwana. Mimi kwa kijijini niko toka nimechanjia mimi. Usinione tu niandunje hivi. Nimechanjia kwa kijijini. Akasema kwa umechanjia unafikiri mimi nitakushindwa? Ipo dawa yako inachemka. Inachemka dawa yako, nitakufundisha adabu. Akasema utanifundisha adabu vipi wewe kudadeki zako wewe? Muone kule. Wewe ndio kunifundisha adabu mimi? Au kisa tu umenizidi urefu? Mimi nitakutembezea kichapo wewe kudadeki zako wewe. Akasema wewe endelea tu kwenye nyumba hii lazima utoke. Akasema kwa taarifa yako mimi kwenye nyumba sitoki, wewe ndio utakayetoka kwenye hii nyumba. Wewe unaitia mchawi sana. Sasa subiri sasa, endelea, dawa yako na wewe inachemka motoni. Ndakufundisha adabu, ndakuonesha mimi ni nani. Mimi ndio Ebube. Ndakufundisha adabu. Wewe unaitia mchawi mchawi sana. Unafikiri una uwezo wa kuwaloga watu wote? Mimi kwangu umedunda hapa, uwezo kaniloga hata kidogo bwana. Sasa unaambia Ebube alimtolea shombo bidada hadi sio poa bwana. Basi bwana tunaona kitime fulani hivi tunamuona nani? Tunamuona Ebube amesimama zake getini bwana. Unaambia bidada alikuwa ametoka siku ya leo na moja kwa moja ni kwamba Ebube akamfanyaje? Akawa amefunga zake geti. Bidada alikuwa anagonga, "Yaani fungulie mpuzi kudariki sikufungulii. Wewe bwege ni nenda katafute nyumba yako. Hii sio nyumba yako hii. Leo utalala huko nje leo. Sikufungulii wala cha nini." Sasa unaambia Ebube alikaza kinoma noma bwana, kutaka kuweza kumfungulia nani? Kumfungulia bidada Joyce. Unaambia bidada Joyce yuko huko nje yani. Kwamba akileta tu mkono basi moja kwa moja ni kwamba Ebube anafanya anautoa mkono wa bidada. Akamwambia leo mimi sikufungulii kudariki zako wewe. Hii nyumba sio ya kwako. Sisi hatutaki wachawi humu ndani. Mwanamke gani unakuwa ni msaliti, unamsaliti rafiki yako hivyo? Basi bwana kulivyokuja tunamuona bidada hapa Joyce akiwa na nani? Akiwa na huyu mshikaji. Huyu mshikaji anaenda kwa jina la Jerry bwana. Lakini huwezi amini kwamba huyu mshikaji bwana ni mpenzi wa nani? Ni mpenzi wa huyu bidada bwana. Kama nilivyokuambia kwa huyu bidada amekuja kwenye nyumba kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya maslahi yake bwana. Anachotaka moja kwa moja aweze kufanya, aweze kumfilisi huyu mshikaji mali zake zote. Kwa moja kwa moja ni kwamba plani nzima alikuwa amepanga nani? Amepanga huyu mshikaji anaenda kwa jina la Jerry bwana. Na huyu mshikaji Jerry pamoja na bidada wana uhusiano wa nini? Wana uhusiano wa kimapenzi bwana. Basi moja kwa moja ni kwamba kawa analaumiana kinoma noma. Kwa sababu gani? Mshikaji alikuwa anadai toka ni muda mrefu sasa amempa bidada kazi, lakini ndio ilikuwa bidada kazi yake yuko slow sana kuifanya kazi yake, na bidada alikuwa anamwambia kuwa usifikirie hii kazi ni kazi ndogo bwana, hii kazi ni kazi ngumu kinoma noma. Ni kwamba humu ndani kuna mtoto mmoja anaitwa Ebube, ni mkorofi huyo mtoto hadi sio poa bwana. Hata ule uchawi wenye ulinipatia ule umedunda kwa huyu mtoto bwana. Kwa hapa nipo kumwandalia surprise fulani hivi, nataka niweze hata kumwekea sumu ili mradi aweze kufanya, aweze kupoteza maisha. Mshikaji akasema inabidi ufanye hivyo bwana. Tayari mwanamke tumeshamweza, mwanaume tumeshamweza, bado tu huyo mtoto. Fanya hivyo mpenzi wangu bwana. Bidada akasema usiwe na wasiwasi bwana. Kwanza leo hii nataka uende ukafanye, nataka uende ukaninjunje bwana. Sasa uweze amini basi moja kwa moja ni kwamba mshikaji akawa amebeba pale na bidada moja kwa moja kwenda kufanya, kwenda kunjunjana huko bwana. Sasa ni kwamba kwenye nyumba mshikaji wanafanya mambo ya kipuzi kipuzi hivi, lakini mshikaji hawezi kufanya chochote, maana ndio ni kwamba melogo bwana. Na uweze amini baada ya muda tumuona nani, tumuona Ebube akawa ametulia zake hapa, na wakati moja kwa moja kana kuja nani, amekuja zake mshikaji bwana. Si ni kwamba mshikaji anajiamini kinoma noma, lakini alipofika hapa Ebube akasema shauri yako. Wewe unaitia sijui si unapendana na mwanamke wako, mwanamke wako ameingiza mwanaume humo ndani sasa. Kidume mwenzako yuko humo ndani amelala kwenye kitanda chako. Mke wangu mimi aweza kanifanyia mambo ya kipuzi kama hayo bwana. Wewe najua kabisa unafigisu na mimi. Unataka mimi niweze kuachana na mke wangu. Mimi siwezi nikaachana na mke wangu Ebube. Nampenda kinoma noma mke wangu bwana. Aweza kanifanyia upuzi unaosema wewe. Yaani mke wangu aingize mwanamke humo ndani? Ni kitu hakiwezekana kabisa. Nenda huko chumbani kwako ukaone kudadeki kuna linjemba lipo huko kudadeki lina kipala hilo. Hey, sasa nenda ukaone linavyompelekea moto mke wako. Akasema wewe kudadeki zako hebu acha upuzi huo, mke wangu aweza kanifanyia hivyo. Mimi najua hizo ni figisu zako. Akasema nenda huko si figisu. Wewe nenda. Akasema naenda hilo Oh, naenda kudariki zako wewe. Mpuzi ni no, unafikiri mimi ndaachana na mke wangu? Mimi siachani naye bwana. Na baada hapo moja kwa moja kwamba mshikaji akawa ameingia zake ndani bwana, ngoja wewe mwacha aende. Huku upande wa pili tunamuona mshikaji ndiye amemaliza zake kumjunja bidada, kana vaa zake viatu. Akawa amesikia kama kuna mtu anakuja, alitoka nduki kinoma noma bwana. Semana leo hii ilibaki kidogo mshikaji aweze kufanya aweze kufumaniwa. Mshikaji kama amejificha wapi? Akawa amejificha nyuma ya mlango pale bwana. Mshikaji amefika hapa sasa. Ah, sasa hivi mbona msao kuna mtu hapa? Sasa uweza mimi kwa mshikaji akawa ametoka pale nduki hadi sio poa bwana. Akasema kaibu nijua tu nikaongo kale katoto. Hivi kale kadogo kangu kakakoje kale? Mbona hapa mpenzi wangu hana mtu yoyote hapa alipo? Ametulia zake, amelala zake hapa. Huko Ebube anasema sasa leo ndio leo. Leo ndio atajua kuwa mimi ni mkweli au mimi ni muongo. Akafumanie kula deki huko. Sijui atapasuliwa. Wakati mmoja kwa moja tunamuona mshikaji huyu ametoka nduki kinoma noma bwana. Sasa akasema pumbavu zako wewe. Umezoea sana kula wanawake za watu, leo umekutana nacho bwana. Si ni kwamba Ebube akana moja kwa moja ni kwamba mshikaji amefanya ameshamaliza huku bwana. Huku upande wa pili mshikaji akasema ngoja nimfuate Ebube. Yaani ananiletea mimi upuzi upuzi wake. Aseni kwamba bidada yeye alikuwa na act zake kama amelala hapa, ni kwamba hakulala wala cha nini bwana. Si ni kaka sasa mpuzi kabisa huyu. Hivi alifikiria atanifumania mimi kipuzi kipuzi hivyo. Aseni kwamba mshikaji alikuja huku upande wa pili akasema Ebube. Akasema he, nilikwambia kaka, nilikwambia kaka, yani tumia akili kaka, huyu mwanamke sio mzuri hata kidogo. Akasema nini unaongelea wewe? Mbona sikuelewi? Akasema umemwona kijana aliyetoka hapa nduki amekimbia. Akasema kijana gani? Mbona nimeenda kwa mle ndani nimekuta mke wangu amelala tu. Afu nasema sijui alikuwa na mwanaume. Alikuwa na mwanaume gani wewe? Akasema jamani we kaka, hebu acha masiara bwana. Hujamuona kijana aliyetoka hapa ametoka nduki hapa na kipara ngoto? Sasa kipara gani bwana? Mimi sijamuona mtu yoyote. Sasa we hebu kaka, hebu kwa serious bwana. Huyu mwanamke amekuloga tena nini? Kuna kijana ametoka hapa yuko nduki. Akasema mimi sijamuona kijana yoyote, nimemkuta mke wangu amelala. Akasema hapana, hapana kaka, umelogwa, umelogwa vibaya kaka. Kaka unashindwa kuiona michepuko ya huyo mwanamke. Akasema mimi sijalogwa wala cha nini. Akasema kaka umelogwa. Umelogwa kaka. Sasa unaambia Ebube alichoka kinoma noma bwana. Maana yeye alifikiria labda kaka atavyoingia humo ndani basi moja kwa moja ataenda kumfumania nani, ataenda kumfumania yule mwanamke. Lakini cha ajabu ni kwamba kaka yake hakuweza kumuona yule mshikaji bwana. Sasa akasema basi sawa, mapenzi yenu mimi nayaacha. Lakini kaka umelogwa. Akasema mimi sijalogwa wala cha nini, mpuzi ni niwe. Na baada hapo moja kwa moja kwa mshikaji akaondoka zake bwana. Ebube kana shangaa, he he, mambo gani haya? Ha, mambo si ya kuaibishana haya sasa jamani. Mbona yule mpuzi ina maana hajamuona kweli nini? I say noma sana. Basi bwana, baada ya muda tunamuona mshikaji hapa akanaongea zake na simu bwana. Sasa kama nilivyokuambia kwa mshikaji ni mfanyabiashara kinoma noma bwana. Na huyu mshikaji ana pesa hadi sio poa bwana. Usimuone tu ni njunje njunje hivyo, lina pesa hadi sio poa bwana. Wakati moja kwa moja kama amekuja bidada bwana, kama muona mshikaji anaongea na nani, anaongea na mtu pale masuala ya biashara. Mshikaji kana analalamika kinoma noma. Sasa ni watu nawaachia kazi wafanye kazi, lakini kazi wanafanya vibaya. Mimi ananikela kinoma noma bwana ese. Lakini sasa kuna mtu nimwachia duka kule, lakini anafanya upuzi kila siku hasara, kila siku hasara. Akasema ah, jamani, sasa hili duka si unipatie mimi niliongoze jamani, kipenzi changu, kuliko hao watu wengine wanaoleta hasara, bora unipatie mimi hili duka niendelee kuliongoza mimi bwana. Si unajua tena mimi ni mpenzi wako, kwa hiyo inabidi uweze kunipatia mimi hilo duka niweze kuliongoza, na mimi nitakuahidi nitaliongoza vizuri hilo duka. Akasema hilo hapo unakuja kuja. Maana wananiingiza hasara sana bwana. Bora nikupeleke wewe kule kwenye lile duka uende ukasimamie bwana, maana da kila siku hasara, kila siku hasara. Hasa bibi usijali bwana, wewe nipatie mimi hilo duka sio. Lakini mshikaji alikuwa anasema tu hivyo bwana, lakini hakuwa ambia hata hivyo wewe sio mfanyabiashara bwana, unaweza kaniingizia hasara kama wengine wanavyoniingizia hasara bwana. Wewe baki zako hapa nyumbani, endelea kupika zako misosi. Unaambia bidada alikasirika kinoma noma, alijua siku ya leo basi moja kwa moja ni kwa mshikaji atampatia hilo duka aweze fanya aweze kuliongoza yeye. Lakini maskini wa Mungu ni kwa mshikaji alifanya, aliweza kumkatalia bidada kuweza kumpatia hilo duka. Wakati mshikaji anakula ule msosi, ameshangaa kuona msosi una pilipili kali kinoma noma, kana shangaa wewe, mbona msosi una pilipili kali? Bidada kana shangaa msosi una pilipili kali, akasema ndio msosi una pilipili kali bwana. Sasa uweze amini kwa bidada akawa amini amini msosi una pilipili kali kivipi? Akasema ndio bwana, wewe njoo msosi huo, msosi una pilipili kali. Basi moja kwa moja kwa bidada ilibidi afanye aweze kuonja bwana. Kweli alikuta pilipili ni kali kinoma noma bwana. Na aliyeweka pilipili alikuwa sio mwingine, alikuwa ni nani? Alikuwa ni Ebube bwana. Ili moja kwa moja kwa bidada lilitambua kuwa tayari Ebube ameshafanya upuuzi upuuzi wake bwana, kuweka pilipili kwenye chakula. Basi bwana, baada ya muda tunamuona mshikaji kama ametulia zake hapa, alikuwa na chati chati. Wakati moja kwa moja kama ametimba nani, ametimba bidada. Na leo hii moja kwa moja kwa bidada alikuja na plani yake nyingine, kama amefika pale akajilaza kitandani. Mshikaji kana shangaa, wewe vipi wewe? Oya, mke wangu vipi? Kuna shida gani? Akasema mume wangu sijui, naona hapa tumbo linaniuma uma hapa. Sijui nina shida gani bwana, lakini mimi nahisi nina mimba. Mimi nina mimba kabisa mume wangu. Maana hizi dalili kabisa naona ni za mimba. Mshikaji akashangaa, una mimba? Ina maana mimba yangu si ndio? Akamwambia ndio mume wangu bwana. Unafikiri itakuwa ni mimba nani? Itakuwa ni mimba yako. Sasa uweze amini kwa mshikaji alifurahi kinoma noma baada ya kuambia kwa bidada nini ana mimba. Mshikaji akasema una uhakika kweli ni dalili za mimba? Sasa ndio mume wangu, hizi ni dalili za mimba. Akasema wewe, hebu wewe mke wangu, hebu kwanza tulia kwanza. Kweli una uhakika ni mimba? Akamwambia ndio ni mimba. Akasema hebu pumzika hapo bwana. Sasa kwanza leo usifanye kazi yoyote, kazi zote nitakuwa nafanya mimi bwana. Usije kuanza kufanya kazi mwisho wa siku mimba iweze kufanya iweze kutoka bwana. Sasa uweze amini kwa mshikaji alitoka ndugu kinoma noma baada ya kusikia kwa bidada na mimba, lakini kikweli kwa bidada hakuwa na mimba wala chani bwana. Alichokuwa anataka moja kwa moja aweze kufanya aweze kupatiwa mali na mshikaji bwana. Mshikaji alikuja upande wa pili, hebu wewe mdogo wangu, hebu wewe mdogo wangu, leo ina furaha. Una furaha gani wewe? Acha kunivutavuta bwana. Nini bwana? Watu tumelala unaanza kunishtua shtua, shida ni nini? Sasa mke wangu ana mimba.
Mimba. Mke wangu ana mimba, unaenda kuwa shangazi, mdogo wangu unaenda kuwa shangazi saa hizi. Hebu baka namwangalia ana mimba, ana mimba gani kudadeki zako wewe? Sasa ndio ana mimba bwana, wifi yako ana mimba kule kudadeki. Kwa hiyo muda si mrefu naenda kuwa shangazi. Naenda kuwa baba mimi. Akasema hey, hii hasara. Wewe hakuna kitu chochote pale, hana mimba wala cha nini, yule anakudanganya wewe. Nishakwambia amekuloga yule, chochote atachokwambia yule wewe unakubali tu. Yule hana mimba, ana mimba yako yule. Kwa uwensamu gani ulionao wewe hadi yule mwanamke ashike mimba yako? Hawezi akashika mimba yako wala cha nini yule. Yule alichofuata hapa ni mali tu ndio anachokitaka yeye. Na wewe huwezi ukaelewa kwa sababu umelogwa. Akasema umeanza sasa EBUBE. Umeanza EBUBE. Yaani kila kitu chenye mimi nikifanyiwa na mke wangu wewe kinakuuma, wewe kinakuuma. Hivi una shida gani wewe mtoto jamani? Sasa sio kinaniuma bwana. Mimi sipendi ninavyoona kakangu umemwacha wifi yangu kule, afu unahangaika na huyu mwanamke huyu mchawi mchawi huyu. Akasema yule mwanamke sio mchawi bwana. Na yule mwanamke nampenda kinoma noma. Na mimi siko tayari kuweza kumwacha. Wewe kama hutaki acha, sikulazimishi uweze kufurahia bwana. Siwezi mimi kwa mshikaji akaa anafurahia pale anacheza kinoma noma, kana arudi hadi sio poa bwana. Si kwamba bwana anashangaa kweli kakake amerogwa huyu. Kakake amerogwa hadi sio poa bwana. Mshikaji alitoka nduki hadi sio poa bwana. Ni kwamba baba anashangaa na huyu mwanamke amekuja na plani nyingine bwana ili aweze kutapeli vizuri mali za kakangu, si ndio? Alijua akimwambia kakangu kuwa na mimba basi moja kwa moja kwamba kila kitu kakangu atafanya ataweza kumpatia huyo mtoto wake bwana. Si lakini hichi kitu ni kitu cha kiwezekani. Siko tayari mimi kuweza kumruhusu mwanamke aweze kufanya upuuzi kama huu bwana. Hizi mali lazima nizipambanie bwana. Hizi mali haziwezi zikaenda sehemu yoyote. Lazima nizipambanie. Huku upande wa pili tunamuona bidada anaongea na simu. Asante mpenzi wangu, huwezi amini nikwambie. Kila kitu ninachojitahidi bwana niweze kufanya kila namna ili mradi niweze kumconfuse huyu mwanaume aweze kunipatia document. Lakini cha ajabu ni kwamba huyu mwanaume anakuwa ni mkaidi kaidi tu. Sasa nimejifanya nina mimba hapa ili mradi anipatie hizo document, lakini cha ajabu ametoka zake si amesema anaenda kununulia mazawadi huko. Wakati mimi sitaki hayo mazawadi yake, mimi nataka document aweze kunipatia. Wakati moja kwa moja kwa bidada anaongea pale na simu, moja kwa moja ni kwamba kama ametimba nani? Ametimba mshikaji bwana. Bidada kana anajifanya milala zake pale. Mshikaji akaanza, mke wangu jamani, mabuba switi, uba, nimekuletea zawadi bwana. Nikwambia nenda kuchukulia mazawadi mazaga kama yote. Kwa kuwa siku ya leo umenifurahisha kinoma noma bwana. Ah, hizi hapa zawadi zako. Uweze amini kwa bidada kana anafanya jana. Akawa anaangalia kwenye ule mfuko wenye zawadi bwana si, lakini akawa anashangaa naona matambala ya deki, akawa anaona makaratasi, akawa anashangaa mume wangu jamani, mbona umeniletea matambala yanayonuka haya, matambala ya deki asia wapi ananuka vibaya mno. Zawadi gani? Ndio mama kuja kunifanyia upuzi wa namna hiyo. Asa hapana, mlikuwa mna zawadi. Mlikuwa mna zawadi gani matambala kama haya? Hebu yatoe yananuka bwana. Siwezi amini kwa mshikaji. Ni kweli alileta zawadi, lakini cha ajabu ni kwamba EBUBE amebadilisha kila kitu bwana. Akawa ametoa zake zile nguo bwana, zile mshikaji alikuwa amezileta zawadi nini, akawa ameweka nini, ameweka matambala yanayonuka bwana. Basi bwana, tunaona ni kitime fulani hivi cha jioni, tunamuona bidada bwana. Siwezi amini kwa bidada siku ya leo hii aliweza kuja kufungua geti hapa ili waje majambazi waweze kufanya waweze kumteka mshikaji bwana, lakini EBUBE alikuwa amelishtukia lile mshikaji ananyata hapa anakuja. Siwezi amini kwamba si tu kelele mwizi mwizi huyo mwizi, alitoka nduki kinoma noma bwana. Siwezi amini kwamba EBUBE alikuwa ameshtukia ile issue bwana. Mwamba alitoka nduki kinoma noma. Mbuza anataka ashindane na mimi ataona sasa. Basi bwana, uweze amini tunaona siku nyingine tena hapa tunamuona nani? Tunamuona bidada akawa ametulia zake hapa, lakini uweze amini kwamba kuna watoto wa mbwa bwana kama ameshamsomeaga bidada lamani, na leo hii moja kwa moja alikuwa anataka aweze kufanya aweze kumbaka bwana. Siwezi amini kwamba kama anataka mbake bidada, yani kwamba watu hawana huruma kinoma noma. Anajua kabisa huyu bidada hana akili vizuri bwana, ni chizi, lakini moja kwa moja ni kwamba kama anataka afanyeje, amfanyie ukatili aweze kumbaka bwana. Ni kwamba EBUBE alitimba bwana, aliwatembezea kichapo hadi sio poa, tembeza kichapo asemi mambo alikimbia kinoma noma bwana. Ni kwamba watu wana roho mbaya hadi sio poa bwana. Bila EBUBE siku ya leo kuweza kufika hapa ni kwamba huyu bidada angebakwa siku ya leo hii bwana. Ni bahati nzuri tu ni kwamba EBUBE aliweza kufanyaje, aliweza kutimba kwa wakati bwana, kama amemsaidia nani, kama amemsaidia bidada bwana. Maana ndio hivyo ni kwamba wale miamba walikuwa wamekusudia kabisa kuweza kumbaka nani, kuweza kumbaka huyu bidada bwana. Lakini ndio hivyo ni kwamba EBUBE aliweza kufanya nini, aliweza kutoa msaada hapa, na mwisho wa siku ni kwamba bidada akambaki kwenye usalama bwana. Basi moja kwa moja ni kwamba EBUBE akawa amemletea nani, amemletea huyu bidada nguo aweze kufanya aweze kubadilisha, yani zile nguo zenye alikuwa amenunulia yule bidada kule. Basi moja kwa moja ni kwamba EBUBE aliweza kuzichukua zile nguo na akaja kumpatia nani, akaja kumpatia huyu mwanamama bwana. Alafu kule kwenye ule mkoba kama ameweka nini, akawa ameweka zake makaratasi na matambala yanayonuka bwana. Basi moja kwa moja ni kwamba kama mwambie ubadilishe nguo hizo bwana, maana toka umekuwa chizi hujai badilisha nguo hizo bwana. Huku upande wa pili tunamuona mshikaji anaendelea kupata nini, vitu fulani hivi amazing kinoma noma bwana. Kana test leo msosi vipi, leo hamna pilipili lakini akuta msosi ni mtamu kinoma noma, hauna shida yoyote bwana. Na bidada alikuwa amemwandalia yule mshikaji chakula kizuri kinoma noma bwana, alikuwa na kitu chake cha kuweza kumuomba bwana. Ni kwamba bidada alikuwa anaomba mshikaji aweze kufanya aweze kumwambia dokumenti zake za hizi mali ziko sehemu gani bwana. Kwa kana mbembeleza hapa aweze kuambiwa dokumenti ziko sehemu gani, lakini mshikaji alikuwa yuko busy kinoma noma, anapata zake nini, anapata zake msosi. Yaani mshikaji ukimwambia swala la mali ni kwamba anakuwa mbali kinoma noma, licha kuwa bidada amemloga, lakini bado ni kwamba ule uchawi hauna nguvu. Kama mshikaji alipokuwa tu akiuliza masuala ya mali ni kwamba alikuwa ni mkali kinoma noma, kutaka kumwambia bidada kuwa dokumenti ziko sehemu gani bwana. Si ni kwa bidada anachotaka moja kwa moja aweze kufanya aweze kuchukua dokumenti Za mali za huyu mshikaji moja kwa moja aweze kujimilikisha yeye hizi mali zote za huyu mshikaji bwana. Lakini ndio ni kwamba alikuwa anafanyaje? Alikuwa anashindwa. Basi bwana, uweze amini kwamba bidada alivyosikia kuwa Ebube naye ana share yake kwenye hizi mali, basi moja kwa moja ilibidi afanyeje? Aje amletee juice, yani vitu fulani hivi amazing kinoma noma. Kama muamsha pale Ebube akamwambia nimekuletea juice. Ebube akana shangaa, umeniletea juice leo wewe? Imekweje kweje paka unaniletea juice? Anambia ndio bwana, nimeona umechoka sana jamani, ifi yangu nimeamua nikuletee juice bwana. Yeye sio kila siku tunagombana gombana. Akasema kwenye hiyo juice hujaweka sumu wewe? Hujaweka sumu kwenye hiyo juice? Maana mimi sikuamini amini hata kidogo bwana. Wewe unipendi mimi. Leo imekuja kweje paka unaniletea mimi juice? Akasema hapana bwana, sio muda wote mimi nakuwa sikupendi. Kuna wakati mimi nakuwa nakupenda bwana, na ndio maana nimekuletea juice. Akasema wewe mimi nakujua vizuri bwana. Mimi nikwambia kama ni swala kuniloga uwezi ukaniloga, nipatie hiyo juice. Basi moja kwa moja ni kwamba Ebube akamfanya kama amechukua zake ile juice yenye ameweza kumiminiwa na mwanamama, kama amekunywa zake pale. Akasema kunywa jamani, kunywa yote aise. Lakini uwezi amini kwamba Ebube wakati anaendelea kunywa ile juice akawa anajisikia vibaya vibaya pale bwana. Akana shangaa, mbona kama tumbo linaniuma hili jamani? Huyu mwanamke ameweka nini kwenye juice? Mwanamke pale kama angalia pembeni bwana, akamwambia Ebube, Ebube, asiwezi amini kwamba Ebube pale pale bwana sasa akawa anaenda chini. Anaenda chini, tumbo lilikuwa linamuuma kinoma noma bwana. Uwezi amini kwamba mwanamama huyu kwenye kile kinywaji alikuwa ameweka sumu. Alikuwa ameweka sumu bwana sasa, bila Ebube kuweza kujua kama amekunywa nini, amekunywa kile kinywaji bwana. Ebube alivyodondoka zake chini kama amepoteza fahamu, uwezi amini kwamba bidada kana fly akasema he, safi kabisa. Kufa mpuzi wewe kudadiki zako. Maana najua ukishakufa basi moja kwa moja itakuwa ni rahisi mimi kuweza kupata mali hizi za kakako bwana. Akampigia mpuzi yule simu. Akamwambia njoo haraka bwana. Wakati mmoja kwa moja kwa mshikaji akamfanya kama aweza kutimba zake humu ndani bwana. Akasema wewe aka toto ndo kanako kusumbua ka vipi? Kameshapoteza maisha. Akasema kila kitu nimeshamaliza bwana. Akasema safi sana bwana. Aka ndo kanako leta shida. Kwa sasa ninachotakiwa basi moja kwa moja uweze kufanya uweze kupambania hizo document. Akasema hamna shida bwana. Ni kwamba mtoto ndo alikuwa analeta nini? Analeta shida bwana. Kwa saizi inabidi tuweze kupambania hilo swala la document. Na aka ndo alikuwa kanaleta kiwingo. Sasa uweze amini kwamba bidhaa ni nyemera kinoma noma bwana. Akasema nenda hakikisha wote na wapoteza maisha na miili yao naenda kuitupia huko mtoni huko, mto Kagera huko iweze kuliwa na mamba. Aisiweze amini kwamba bidada ni katili kinoma noma bwana. Limshikaji kale na fly kinoma noma. Wakati moja kwa moja kama ametimba nani? Ametimba hapa mshikaji bwana. Kana shangaa, jamani, mdogo wangu amfanyije hapo chini? Akasema mdogo wako amelala. Amelala kivipi? Akasema ndio amelala huyu jamani, mpenzi wangu bwana. Ndio nataka nimchukue hapa nimpeleke wapi? Nimpeleke kwenye chumba chake. Hasa na huyu hapa ni nani? Akasema huyu hapa ni dokta wangu. Wakati moja kwa moja kama amekuja Ebube akasema we dokta wako wapi? Dokta wako wapi bwana eh? Ulifikiri mimi umeniua si ndio? Kwa taarifa yako ni kwamba hii juice mimi sijanywa wala cha nini. Nijua tu moja kwa moja umeniwekea sumu. Akamwambia mimi sijaweka sumu. Hujaweka sumu kivipi wakati umeweka sumu? Mshika kana shangaa. Mbona sielewelewi jamani? Nini kinachoendelea hapa? Masuala sumu yametokea wapi? Nashangaa mdogo wako anaanza kunishtumu mimi kwa nimemwekea sumu. Akasema ndiye ameniwekea sumu huyo. Aitaka mimi nife. Na huyu hapo sio dokta wala cha nini. Huyu hapo ni mpenzi wake. Hao wote wana njama kuja kutapeli wewe kaka bwana. Waweze kufilisi kila kitu. Mimi nijue tu mwanamke amekuja humu ndani kwa sababu tu kudadeki zake. Mshika kana kataa pale, Ebube akamfuata. Akamwambia acha ukataa wewe. Ebube acha upuzi wewe. Kudadeki zako. Kwa nini unamfokea hivyo dokta? Hujui kuwa huyu ni dokta bwana, amekuja kumchukulia uangalifu mke wangu. Mke wangu ana mimba bwana, huyu dokta mlio kumchukulia uangalifu. Ebube akashangaa akasema, he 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 kaka, ina maana ndio umerogwa kiasi hicho? Yani huyu mpuzi anakudanganya kwambia ni dokta na unamkubalia. Akasema dokta samani bwana, huyu ni mdogo wangu naongea naye bwana. Siwezi amini kwamba ni mshikaji likali naondoka zake bwana. Si huku upande wa pili uweze amini kwamba mshikaji pamoja na nani, pamoja na bidada wakawa anaendelea kumwashia moto Ebube kinoma noma. Akasema mume wangu nilikwambia huyu mtoto mimi simtaki humu ndani, aweze kuondoka zake bwana. Unaona sasa anaanza kumsumbua sumbua dokta. Ebube alichoka kinoma noma, kana shangaa mambo gani? Akasema ipo siku ni kwamba huyu mtoto atakuja muue mtoto wetu bwana, atakuja muue mtoto wetu. Akasema usijali mke wangu, usiwe na wasiwasi, ni kwamba mimi huyu mtoto nitamfundisha adabu bwana. Sasa ni kwamba mshikaji yeye asijue kuwa moja kwa moja ni kwamba Ebube alikuwa anamsaidia bwana, lakini cha ajabu ni kwamba alikuwa anamwashia moto Ebube hadi sio poa bwana. Yote kwa yote ni kwamba hapo mshikaji alipo amerogwa bwana. Ni kwamba mshikaji aweza kafanya chochote bwana. Ebube akana baki tu anakuna kichwa, haelewelewi afanye vipi, aweze fanya aweze kumsaidia nani, aweze kumsaidia kaka yake bwana. Basi bwana, tunaona siku nyingine tena hapa tunamuona bidada Joyce hapa kana jiremba lemba mambo fulani hivi amazing kinoma noma bwana, kana jiseti seti yani fresh kabisa, aweze fanya aweze kulala zake bwana sasa. Lakini uweze amini kwamba bidada wakati anaenda kujiseti seti pale ghafla kana shangaa ni kwamba ngozi yake kana fanya ikae inaungua. Akana shangaa jamani, mbona ngozi yangu inaungua, shida ni nini? Uweze amini kwamba Ebube kuna kemikali Ebube alikuwa amemchanganyishia bidada kwenye mafuta bwana, bidada aweze fanya aweze kushika adabu. Naambia bidada lilia kinoma noma, lilia hadi sio poa bwana. Na uweze amini baada ya muda ni kwamba bidada aliweza kwenda hospitalini na aliweza kuwekwa bandage uso mzima bwana. Ebube akanamwambia wewe kuna deki zako wewe. Sasa mimi najua ndio uliyenifanyia ubaya kuna deki zako. Sasa ndio nimekufanyia hivyo kwa sababu una jeuri sana. Unajifanya wewe ndio mjuaji sana. Nimekwambia kuna deki hizi mali upate hata 100. Upate hata 100. Akasema wewe ulivyonifanyia hivyo nitalipa. Nitalipa, utalipa nini kuna deki zako? Hebu unaniumiza jamani. Unaniumiza hebu kuna deki zako, mimi nitakupiga wewe. Basi bwana, uweze amini kwa bidada alipopona moja kwa moja akaona kama uchawi wake hujafanya nini, haujafanya kazi, akaenda kuchukua uchawi mwingine. Na uweze amini kwamba siku ya leo alikuwa anamloga nani? Alikuwa anamloga mshikaji mazima. Huku upande wa pili uweze amini kwamba mshikaji alipigwa kitu kizito bwana, akawa jielewelewi nini kinachomtokea bwana. Kwa mshikaji akawa jielewelewi bwana, nini kinachomtokea bwana.
Bwana. Wakati moja kwa moja kama kuja nani? Amekuja bidada bwana, baada ya kutoka kufanya kuweza kumloga kule bwana. Kana mwambia nipatie document. Akamwambia document mke wangu usijai nakupatia sasa. Nipatie haraka haraka document za hizi mali. Asiweza amini kwamba mali zote leo hizi zinahamishwa zinaenda wapi? Zinaenda kwa bidada bwana. Akamfanya akamfanikisha jambo lake la kuweza kuchukua mali zote za nani, za mshikaji bwana. Amechukua zake kile kitambaa chake chenye anatumia kile cha kichawi, akampiga nacho usoni mshikaji bwana. Mshikaji pale pale akampoteza zake fahamu bwana. Wakati moja kwa moja kama ametimba nani, ametimba huyu mshikaji bwana, kama amemkumbatia pale bidada. Mshikaji anashangaa huyu tayari amedanja ni, akasema huyo kuisha habari yake bwana. Huwezi amini kwamba kama ametimba nani, ametimba EBUBE. Akasema afande, kamata hao wote wawili hawa. Mshikaji anashangaa akasema sisi ni maafande kutoka kituo cha kati bwana, tumekuja kukamata nani? Tumekuja kuwakamata nyie kwa kosa la kuweza kufanya uhalifu wa kuweza kuwatapeli watu mali zao bwana. Nimekwambia muamshe kakangu kudariki zako wewe. Muamshe kakangu hapo kabla sija kutembezea kichapo hapa. Afande, waambie muamshe kakangu hapo kudariki. Asiwezi amini kwa bidada akamempiga na kile kitambaa akasema ameamka, ameamka, ameamka. Asiwezi amini kwa mshikaji aliamshwa bwana. Sasa kwa mshikaji mwenyewe anashangaa akasema afande, umeona? Mmeona afande? Mambo kwa ushahidi. Kwamba bidada kama mfanya ameweza kukamatwa pamoja na nani? Pamoja na ule mshikaji. Siwezi amini kwamba EBUBE alifanikisha kuweza kuokoa mali za familia yake bwana. Sasa na mambo yote akaweza kukaa nini? Akaweza kukaa sawa na huu ndio mwisho wa picha yetu. Asante kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe, comment na kushare.